Okay, watu wangu wa nguvu, kama kawaida huu ni DJ James 254 na kwa YouTube channel unaweza nipata DJ James 254 side ya music, na bado unaweza nipata na channel nyingine inajiita DJ News by DJ James. News by DJ James TV. Sana sana huko sasa, hiyo ni account nyingine mpya hiyo, na hiyo nimeifungua juu ya mambo ya manews, mambo venye inatokea. Sasa unaweza nipata huko, make sure ukiingia huko, make sure umesubscribe, umecomment na umeshare na utabarikiwa sana. Okay, safari yetu leo inatutoa kuanzia Utawala, inatutoa Utawala moja kwa moja hadi mtaa wa Lang'ata. Okay, wengine wetu wanajua Lang'ata. Lang'ata sana sana inakuanga place watu huzikwa. Watu wengi, kuna watu wengi wanadamu wananunua kaburi Lang'ata, na si kumaanisha hana shamba, lakini kuna wengi wananunuanga shamba, kuna wanadamu wananunua kaburi huko, wanazikwa Lang'ata. Na Lang'ata tunaenda moja kwa moja tukiwa tumepitia hii barabara ya Mombasa Road, tuende tushike bypass, tupande tuchukue Lang'ata Road, tufike mpaka Lang'ata. Okay, tunaingia Lang'ata. Lang'ata kama nilivyokuambia hapo mbeleni, hatujaenda Lang'ata kuzika mtu leo. Leo tumeenda Lang'ata kuangalia story ya Mzee Ojwang. Kuzaliwa tuo nini kuanzia 2000 hapo hivyo kupanda juu, wengi hawajui Mzee Ojwang. Mzee Ojwang sana sana anajulikana na watu wa kitambo sana sana wenye wamezaliwa kuanzia nini 70s kupanda hivyo, watu wa 70, yani watu wa kitambo namaanisha hivyo. Hao ndio walikuwa wanajua Mzee Ojwang. Na wenye hawajui Mzee Ojwang, Mzee Ojwang alikuwa actor, alikuwa na act na alikuwa anafanya kazi kwa TV moja inaitwa KBC. Kwa saa hiyo KBC ndio ilikuwa TV I think ambayo ilikuwa na uwezo na ndio ilikuwa sana sana inaonyeshana juu KBC ndio ilianzia TV ya Kenya, KBC ndio ilianzia, ikakaa ikakaa ikakaa. After hapo hivyo I think TV ingine ilikuja ni ilikuwa K24, yeah, ndio ilirudi, lakini TV ya kwanza ilikuwa KBC. Okay, Mzee Ojwang alikuwa na act huko, wakiwa na Makoha, wakiwa na Inspector Mwara, walikuwa na watu kadhaa hapo hivyo. Na hiyo nini yao, comedy hiyo yao sana sana juu Mr. Ojwang ndiye I think alianzisha comedy ya comedy na hiyo comedian kuonyeshana kwa nini, kuonekana kwa TV, Mzee Ojwang ndiye alianzisha. Ndiposa nakwambia alikuwa mzee wa nguvu, na alikuwa by the way mzee anachekesha kweli, alikuwa mtu wa kuchekesha vizuri sana sana sana, hata watu wengi hawakuwa wanataka warukiliwe na hiyo nini hiyo wakati kipindi yake ilishaingia, watu walikuwa na, hata kama hamna TV hiyo wakati mlikuwa mnaenda kwa jirani kutazama hizo nini, hizo vichekesho za Mzee Ojwang. By the way alikuwa mtu anajua kuact vizuri na alikuwa mzee, si ati alikuwa kijana, alikuwa mzee. Nini yake hiyo nini hiyo alikuwa hiyo nini comedy yake alikuwa anaita vitimbi. Ilikuwa sana sana inakuja usiku kuanzia saa 1:30 hapo hivyo hadi saa 2 hapo na dakika 20 hapo. But ilikuwa na marudio, ilikuwa na kuna wakati walikuwa wanarudia mchana. Sasa watu wengi hawakuwa wanafanya nini? Kwanza hiyo wakati TV zilikuwa Great Wall. Great Wall ndizo zilikuwa hiyo wakati, na hizi TV na mwenye mtu alikuwa ameomoka alikuwa na hizi TV ambazo zilikuwa na nitakiita aje. Kuna venye hii, si unajua, I think mnajua hizi TV za kitambo venye zilikuwa zinakaa. Zilikuwa TV kikubwa, yani TV ya 21 inch hata kuibeba peke yako hauwezi. Okay, sasa ilikuwa hivyo. Okay, Mzee Ojwang alipumzishwa hapa hivi huko hapa Lang'ata, na kaburi yake ndio leo tumeenda, tunataka tuwaonyeshe penye iko, kama inaangaliangwa, kama kuna watu wanaenda kufanya nini ukumbusho, kumkumbuka huyo Mzee Ojwang na mambo 1 2 3. Ndipo sasa tumeingia. Okay.
Okay, sasa tumeshaingia Lang'ata. I think kama mnavyoona hiyo ndio roundabout ya. Bado tunaendelea kutafuta kaburi ya Mzee Ojwang. Bado sijaipata. Lakini bado naendelea kupekua pekua. Alafu bado venye naendelea naenda nikiona maajabu. Sasa kama hapa hivi hii shamba yote ni familia moja imenunua kaburi pahali watakuwa wakizikwa. Na ni shamba kubwa juu hii inaonekana ni kama half an acre hivyo, kitu kama hiyo. Ama 3/4. Juu ni space kubwa. Sasa hii ni familia moja imenunua kaburi yao hapa pale watakuwa wakizikwa. Inaonekana hakuna hata mmoja amefariki, amezikwa hapa hivi kama unavyoona, lakini kuna kaburi moja pale hivyo, ila tu haijakorogewa, sijui kama unaiona hapa, naona kamchanga kwa juu. Ya, sasa huku venye nimenotice huku kuna zikangwa matajiri. Si mahasara sana wanazikangwa matajiri, matajiri wanazikangwa. Hii area niko ndio bado ule mama nini bibi ya Makokha alizikwa hii area. Kulingana venye mwelekezi wangu amenielekeza, amenishow amezikwa hii area. Sana nataka nipekue pekue nione kama na yeye nitapata hapa. Naona ni kaburi za watoto, ni watoto wamezikwa hapa hivi. Hapo chenye kimenishangaza, tushimo ni tudogo kama hiyo inaonekana ni ya 2 feet. Huyo mtoto anaplaniwa kukuja kuzikwa hapo hivyo. Na chenye kimenistua, kaburi moja kama hii ya mtoto hiyo, hiyo ni 30K hako kashimo tu. Yes. Hey, Jatel, mko poa? Kaburi ya Mr. Ojwang inakuwaga wapi? Mr. Ojwang?
Ni huku juu.
Oh, huko juu.
Sasa panda tu ile kwa hiyo barabara kupanda juu kwa Ojwang.
Eh.
Kuna ya right.
Eh.
Hata hiyo tu barabara.
Oh, pale hivyo. Ah, sawa sawa.
Unaiona tu kwa barabara.
Alafu na huyu bibi ya nani ya Makokha?
Kwa ni pale.
Pale pale kwa zile nini?
Na hiyo miti imekuwa hapa
Eh.
hiyo. Hapo tu hapo hiyo kuna msalaba ya black ya white hiyo.
Oh.
Unaiona?
Eh, hii ya white.
Usiwache na hii ni ile ambaye kwa hiyo miti.
Eh. Oh, eh.
Hiyo miti hiyo iko peke yake hapo
Eh.
hapo hapo kando yako.
Sawa sawa, asante. We. Huku makaburi yameporomoka, hata mtu anashangaa ria. Hata unaona kama unaweza kutirua na mazobi huku hivi. Juu huku tayari place watu wamezikwa. Sanduku ikibomoka, mchanga inaamua tu kuporomoka, inateremka chini. Sasa hizi mashimo mashimo unaona huko, zinginezo zimezikwa watu na kuporomoka zimeporomoka. Kama hii, huyu ni mtu amezikwa, ishaporomoka. Eh? Sasa tunaelekea kwa kaburi ya bibi ya Makokha. Venye nimeelekezwa, nimeambiwa iko hapa juu. Huku sana sana Wakikuyu ndio wengi. Sasa huyu anaitwa Elizabeth Wanjiku wa Kikuyu. Cheki, Wakikuyu, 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 Wakikuyu. Wakikuyu shida yenu ni nini? Ah. Bibi ya Makokha nasikia ako hapa hivi. Milly Nyangari. Shoya, huyo ni Mkikuyu. Sasa nimeambiwa hapo, oh, okay, nimeiona. Inaonekana Makokha hajafanya plani ya kumjengea. Ndio ni hii ya white. Wazito. Poa poa. Naona kumejaa mawe. Hii ndio ya bibi ya Makokha. Hii ndio ya bibi ya Makokha. Ah. Oh, hii. Ah, sawa sawa, asante. Sasa bibi ya Makokha nimeambiwa ndio huyu, wacha tuone. Eh, ndio hii. Hii ndio hapa ndipo bibi ya Makokha alizikwa. Inaonekana Makokha hata yeye amejiachia nafasi yake. Juu hii ni nafasi ambayo imeachwa. Sasa inaonekana hii kaburi alinunua. Sasa inaonekana Makokha wakati atafariki ataletwa hapa hivi.
Okay, sasa ni tutoke hapo tuelekee ya Mzee Ojwang tuone nayo venye inakaa. Twende. Okay, kama kawaida nimeulizia ulizia mbona ni Wakikuyu wengi, mbona ni Wakikuyu mbona anapenda kuzikwa huku. Lakini mwenye ameniambia Wakikuyu siku hizi unaona si watu wote.
Si kwa
Kuna sio watu wote, unajua wengine wanaenda
Ni kweli.
huwezi leta Mluhya mwenye anaitwa hapa ni Mjaluo, ni ngumu.
kuoga.
Waluhya by the way hawaletagi watu huko.
Eh.
Afadhali wafanye nini harambee miezi 2.
Hata Wakamba. Hapa ni Kikuyu peke yake.
Kikuyu ndio nini? We
Hii ni shamba ya Kikuyu.
kumbe Wakikuyu wengi ndio wamezikwa huku.
Si ati hii ni shamba yao. Eh. Angalia hizi shamba zote uone. Mkisii ni yule mmoja. Umeona Mkisii huyu.
Ule hivyo.
Na unajua huyu kwa nini aliletwa hapa? Huyu bwana yake ni daktari. Alikuwa ameoa bibi mwingine, akakufa, akapeleka nyumba tena, ameoa bibi mwingine, huyu tena amekufa.
Oh.
Tena ikaleta shida huko huko huko, ikasemekana sasa mpaka huyu asiku aranga.
Haezi zikwa huku. Juu anazikaa kwa mlango.
Naye huyu mjamaa akakasirika, akasema hata yeye hataenda nyumbani, ameweka risafu yake na mtoto wake,
Hapo hivyo.
Ameweka
Reserve.
risafu yake na mtoto wake.
Reserve ni kama hii.
na mtoto wake, hata mtoto wake amezikwa hapo.
Hapana, sawa.
Reserve in case wakati
Kizi ona hata ikae miaka 30 ama 40 atazikwa tu hapo.
atazikwa hapo. Ya. Haki tafadhali, mtu asiringe akiwa na hiyo hali. Kiziko wewe umepotea. Sasa unaona napitia juu ya kaburi za watu. Sasa wacha maringo. Mtu anaweza omba tu watu waache kuringa na hii mwili. Ukifariki wewe umeisha. Hizi ni kaburi na kanyanga, hata kama zimetengenezewa vizuri, vizuri aje, hata kama kaburi yako ni smart aje, ukikufa umeshasahaulika. Kama hapo hivyo nilikuwa nimeenda kwa ule Jabi Koikai. Hiyo kaburi yake umeona hakuna mtu ako hapo, imeshakaa hivyo, maua ziliwekelewa zimekauka. Na alikuwa mtu famous. Sasa uzuri ni kuambia tu watu maringo, watu waache kuringa. Ukikufa wewe umesahaulika tu hivyo hivyo. Okay, bado tunaendelea kufanya upekuzi. Hey, makaratasi zingine kama hizi zinaweza kustua, unaweza pata vichwa huko. Hey, unaona jamaa kwa pale hivyo, wacha nimuulizie juu mimi nimeitafuta like 2 hours sijaipata bado. Acha nione kama huyu jamaa ataniambilia. Kiongozi. Ni aje? Hii kaburi ya Mr. Ojwang iko side gani?
Hapo chini ni ile pale. Teremka na hii njia hivi. Fika huko kwa maporomoko hapo. Angalia niambie
Oh, kumbe nimeiacha hapo.
kuna hadi kuna nasema ukiwa hapo.
Ah, sawa sawa, thanks. Nimeipicha hii. Huko kaburi ni mamilioni. Si huko hata huko wote nimekanyanga huko. Hizi ni kaburi. Sasa unaangalia kaburi, kaburi. Hizi zote ni kaburi. Inaonekana kuna wakati alikuwa amekuja makumbusho yake. Naona amewashiwa kado hapo. Haki mwili. Ukikufa umeenda haki. Jiangalilie, jiangalilie. Na huku by the way, usisahau by the way huku niko peke yangu. Napiga usoro peke yangu. Juu mimi ni mtu anakuanga, mimi sikuwagi mtu wa kuogopa ogopa. Huku hata usiku naweza pika upekuzi wangu huku. Kwa kifupi mimi si mtu wa uoga uoga. Hii ni place ya maji, sijui kama ni hao maiti wanakunywangia hapo hivyo maji ama ni nini. Maji imewekwa hapo ya nani? So sidhani watu kama sisi wanatembea huku wanatumia maji kama hiyo. Hey. Ah, Mr. Ojwang nimeshamuona sasa. Kumbe ako tu hapa hivi. Ndio huyu Benson Wajao Kalila. Huyu ndiye Mr. Ojwang. Hapa ndipo alipumzishwa vizuri. Huyu ndiye alianzisha nini? Comedy. Na anaonekana alizaliwa 1937, alifariki 2015. Alikuwa anajiita Mzee Ojwang wakati ana act, lakini alikuwa Mkikuyu. Usifikirie juu anaitwa Mzee Ojwang alikuwa nini? Alikuwa kabila ingine ati Mjaluo, no. Alikuwa Mkikuyu na alikuwa mzee wa maana sana. Wenye hawajui Mzee Ojwang, unaweza ingia YouTube search Mzee Ojwang, unaweza pata video zake juu alikuwa na Act huko hivyo kwa TV ya KBC. Sasa unaweza ukifanya nini, ukisearch hizo video zake utapata kumbukumbu yake na utajua Mzee Ojwang ni nani. Na huyo ndio amesababisha tena nishinde nikimtafuta, nishamtafuta, nishamuona. Hiyo ndio kaburi ya Mzee Ojwang. Cha venye tunasema apumzike salama. Tulikuwa tunampenda lakini Mungu akampenda zaidi. Yes, sasa nimeona kama nimeshamalizia safari yetu ya leo imefika kikomo, na chenye naweza ambia tu watu, mtu aache maringo, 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 maringo muache. Juu mwili kama ni Mzee Ojwang tumezikwa hapa, alilala hapa hivi. Saa hii hata ukanyange hii urukarukia hapa juu hawezi kusikia. Saa hii ni ameoza, amekuwa msoga. Sasa ni poa tu watu wawe tu watu wanafanya nini, yaani tuwe maringo, chuki, fitina, tuache tu, tuachane tu nayo juu hii ndio njia ya kila mtu. Sawa. Okay, kwa YouTube yangu, YouTube channel yangu unaweza nipata News by DJ James TV. News by DJ James TV. Ukumbuke kusubscribe, kushare na comment unaweza niachia hapo hivyo. Kama unaweza kuwa na swali yote unaweza acha tu hapo hivyo, na nitashukuru ukifanya hivyo. Bye bye. Nimefurahia sana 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 sana. Mwenye atafanya hivyo abarikiwe sana na Mungu azidi kuwabariki. Ya.